Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako channel hii Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika mboga ya majani yenye mchanganyiko wa nyama. Hapo nina mboga mifuko miwili, nimetumia kalkale. Ni mboga ambazo zinapatikana bara la Europe. Sijajua kwa Tanzania kama zipo ama kwa Afrika kama zipo, lakini ziko hivyo ambavyo inaonekana hapo katika video jinsi ambavyo hizo mboga zilivyo. Na mfano wake niseme ni kama spinach kwa Tanzania, naweza nikasema hivyo, lakini kama sivyo, kama ikiwa unafahamu basi usisite kutuandikia kwenye comment ili tujue hizi mboga ambazo zinapatikana bara la Europe kwa Tanzania, yani mfanano wake unakuwa kama ni mboga aina gani. Hapo nimeanza kwa kutoa hizo ambazo zilikuwa zimeanza kubadilika rangi, kisha baada ya hapo nitazikatakata. Katika ukataji wa mboga unakatakata vile ambavyo unataka. Mimi napenda mboga ziwe, yani zisiwe nene, ziwe tu nyembamba. Kwa hiyo nitakatakata kama hivyo. Sina ujuzi sana katika kukatakata mboga kama vile wanavyokata mboga wa mikoani, yani vile ambavyo wanakata. Nafikiri wengi wetu tutakuwa mnajua jinsi ambavyo wengi wa mikoani wanavyokata. Kwa hiyo hapo mboga iko tayari kama hivyo, nitaiosha halafu nitaiacha kwenye chujio, yani ipate kutoka maji. Nitachukua karai ama sufuria, nitaweka jikoni, halafu nitafuatia kuweka mafuta kiasi, na baada ya hapo nimeongezea kuweka vitunguu maji ambavyo nimevikatakata vipande vidogo vidogo kama hivyo vya viboksi, lakini unaweza kukata vile ambavyo unataka. Nitakaanga mpaka vitunguu maji vitakapokuwa vimelainika kiasi, na kisha nimefuatia kwa kuweka nyama ya ng'ombe ambayo tayari nimeshaichemsha, na uchemshaji wa nyama wengi wetu tunafahamu. Kisha baada ya hapo nimeongezea kwa kuweka nyanya moja na nitachanganya vizuri kama hivyo. Nyanya nimeisaga tu kikawaida, yani sikutumia blender, nimesaga tu kwa kutumia kisagio. Baada ya hapo basi nimeongezea kuweka chumvi. Chumvi unaweka kiasi chako ambacho unataka, lakini yani usiweke chumvi ikawa nyingi sana mpaka mboga ikakushinda kula. Baada ya hapo basi nimeacha jikoni kiasi nyanya ipate kuiva vizuri, na nimechanganya ili ipate kuchanganyika na chumvi. Kisha nimeongezea kwa kuweka ile mboga ambayo iko tayari kama hivyo. Nimeweka yote kwa pamoja, na baada ya hapo basi nitachanganya vizuri kama hivyo. Mboga wakati unaweka, kwa vile ni mbichi, inakuwa ina kama uvimbo fulani hivi, lakini kadri unavyoendelea kuipika ama inapoendelea kupata moto vizuri, inakuwa inapungua, kwa hiyo inakuwa inanywea kama hivyo ambavyo unaona. Kwa hapo nakuwa naichanganya vizuri ipate kuchanganyika na mahitaji yangu mengine ambayo nimeyaweka, na pia ipate kukolea vizuri chumvi. Baada ya hapo basi nitafuatia kwa kuweka karoti, na karoti nimeigrate tu kawaida. Hii mboga sio mboga ya nazi, kwa hiyo hii ni mboga tu ya mafuta tuseme hivyo. Kwa hiyo napenda kuweka vitu viwe vingi, yani mboga mboga ni ziwe nyingi, karoti yani ziwe nyingi ambazo zitakuwa zinatosheleza na wingi wa mboga jinsi ilivyo. Kama hivyo ambavyo unaona katika video ambavyo naonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kupika hii mboga. Na hii mboga sikufichi ni tamu sana, yani ilikuwa ni tamu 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 tamu, mashallah mashallah mashallah, ni tamu tamu sana. Kwa sababu hii recipe ambayo nimetumia ni rahisi sana kupika hii mboga. Unaweza kupikia kwa mchicha pia inakuwa ni sawa. Unaona kama hivyo ambavyo unaonekana. Na kama ni mara kwa kwanza kukutana na channel hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare marafiki, bila kusahau matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Baada ya hapo nimeongezea kwa kuweka pilipili hoho kama hivyo ambavyo pia nimezikatakata vipande vidogo vidogo kama vile viboksi. Kisha nitaacha jikoni kiasi ichemkie, yani pilipili hoho zipate kuiva, na hapo nitakuwa na geuza geuza kiasi ili hoho zipate kuchanganyika vizuri na mahitaji ambayo nimeanza kwa kuyaonyesha tokea awali.
kama hivyo ambavyo unaonekana katika video. Baada ya hapo basi nimeongezea kwa kuweka pilipili. Nimeweka pilipili kwa ajili ya kupata harufu nzuri zaidi katika hii mboga. Na kama hivyo ambavyo unaona, nitakuwa nachanganya tena kiasi. Na hapo sasa unatakiwa upike kwa moto mdogo mdogo wa kiasi, kwa sababu mboga tayari imeshaiva na haina maji maji. Yaani hii mboga inatakiwa iwe kavu. Kwa hiyo ukiona hivyo basi utakuwa unaona kwamba hapa mboga yangu iko tayari, lakini pia unaweza ukaonja chumvi, na ukiona haijakolea unaweza ukaongeza vile ambavyo unataka. Na baada ya hapo basi mboga iko tayari, nitasevu katika bakuli kama hivyo. Na hii mboga unaweza ukatolea kwa ugali, wali ama na kitu chochote kile ambacho unapenda. Na mpaka kufikia hapo nakuwa nimemaliza kupika mboga ya majani pamoja na nyama. Mpaka wakati mwingine, bye.